Fuatilia please. Mi nataka muone kina dada hapa pia wanajituma mazee. Unajua hata wakijituma hivi kazi tunafurahi sana. Kina dada wanajituma hapa kazi sana. Kuna wale hawajitumi, kuna wale ambao ni hawajitumi kazi, lakini hao naona Kanduyi Stadium walisema by November itakuwa completed. Is it true? John hiyo wanatanganya. I hope ni John, John from UK. Are you the one, my friend? You must be the one. No, you are not the one. Huyu anaitwa John Maina. Wewe ni John, John Biden. Hiyo bwana haitaisha. Hiyo nayo mpaka tusemezane ukweli, tusitanganyane. Hiyo haiwezi isha. Kwa sababu November is almost ending. Na inaenda, inaenda. Almost is almost ending, inaenda. So kuna wale ambao wanasema aha, labda ukiwa na swali lingine utaniuliza, kwa sababu wewe ukiniambia mimi nitaenda pia nimulike huko. Sasa kuna kina dada pia wapendi kuhustle. Nilikuwa nataka niwaonyeshe tu hapa, lakini I'm happy that now mnaona hivi ndio akina dada wetu nitakana wafanye kazi. Unajua mambo ya kuzoea pesa ya bure. Salimia huyo dada ako na t-shirt ya green, nampongeza sana kwa bidii. Very true. Huyo mpaka hata mimi ningekuwa na lunch ningemwachia hapa, lakini ukituma tunaweza mpea lunch. Kongole mase. Omanye efwe khuli live khu TV, nono nolali nde TV jioni efwe khuli live, we are live here. Hey. So kuna au unajua wanafanya kazi, lazima wafanye kazi wakiongea. Huyo anauliza salimia huyo dada. Wewe dada, wamekusalimia. Wanasema unafanya kazi mzuri, ndio huyo amebeba mikono Jacob Jacob. Ndio hao wanafanya kazi. Unajua watu wengine wanapenda kuomba tu. Bas, very good. Ndio hao wanafanya kazi. Huyu anasema anafanya kazi vizuri sana.
Tunataka kazi kuendelea tutakuana.
Lakini mbona ninyi mnajitolea na wengine wanapenda kuomba tu? Mnajielewa, si ndio?
Tunajielewa. Ni hustlers.
Lakini nyinyi ni watu wa nguvu. Labda mna neno gani la kuambia wale wanapenda kuombaomba ati huyo mulume, ati huyo ni stingy na yeye hataki kufanya kazi?
Unaona tunaambia watu kama hao, mtu ukishatoka kwa nyumba unajitolea.
Tuko tunafanya kazi ndio tupate pesa, ndio tusomeshe watoto, ndio tulishe watoto.
Pesa halali.
Unataka pesa ya halali, sio pesa yenye inakuja ikiliwa na machozi. Nataka pesa yenye inatoka na jasho. Ili mwanamke unajituma, haujalishi hata ni umri gani, wewe bora toka. Uamue tu kazi ni kazi. Utafutie watoto wako kwa nyumba wanakula, unalishia watoto. Huwezi kuwa na mawazo mingi.
Huwezi kuwa na mawazo mingi.
Huwezi kuwa na mawazo mingi, unajitoa.
Kwa hivyo wale wanapenda vitu ya bure bure kuombaomba unawaambia nini?
Wale wanapenda vitu ya bure bure, hao wajui maisha vile inakuwa. Lakini ukijielewa maisha vizuri, haifai hata uombe ombe. Ama uende kwa mtu akupigia kwa mwanamke ati wewe achana huyo na bwanangu. Achana na vitu, toka huko ukuje tafuta hapa. Watu wengine wanafikiria sasa vile tunafanya hivi ni aibu. Si aibu. Hii si aibu, hii ni vile tumejitolea, tunataka watoto wetu wasome wakule. Hatutaki wahurumishe. Ati oh, wababa wametuacha. Hapana. Hii ni vile mtu mwenyewe atafuta maisha yake. Sisi tumejituma.
Kuna wale ambao wanadhana fulani ati ukifanya hivi unachafuka. Kuna wale mademu ambao wanapenda kusema ati hey, hawezi chafuka, ameweka ile nini kucha mrefu.
Sisi tumejitolea.
Mnawaambia nini? Waambie, unajua hao ni akina dada wenu wadogo.
Wadada wenzetu, mjitolee, mfanye kazi ndio mlishe watoto wenu, msomeshe watoto wenu bure.
Yes.
Ukikimbilia maisha ya wanaume huku nje, ati oh, sijui bwanangu ameniacha sijui nini, utakufa mapema.
Sasa kama saa hii mtu amechukua kiti ameweka kwa ingine.
Ameweka kwa ingine.
Ati bana, ati mimi nimezoea tu pesa ya kuingia. Unanunua makucha sijui hata pesa ngapi. Kuja tafuta hapo ununue makucha.
Kuja tafuta hapa, pata pesa, ulishe watoto wako, kula nyama kwa nyumba yako.
Yo, tafuta pesa, achana na mambo ya makucha. Makucha ni nini? Makucha itasomesha mtoto.
Mm.
Hizo vitu za urembo zitasomesha mtoto.
Mm.
Unaona hii mawe?
Mm.
Hii mawe inasomesha huyu mtoto wako akapita, akapata kazi, akasoma, akakuwa hata wao hao ma president yao.
Mm. Mm. Mm.
Huyu unajua mtu ajuangi Alitokea wapi? Hakuzaliwa kwa tumbo ya mtu mwenye ako tu song, pia alizaliwa tu kwa mtu wa sola. Sasa yeye alijituma, ndio maana pia akajituma kusoma. Sasa sio tunaenda tu unakaa unachukua unaenda kwa sijui kwa tukagana ununua kucha natoka hapo mpaka huko. Yaani ukitembea yaani usikanyaka hapo matope.
Sisi tunaambia hao wenzetu hao wenye wanategemea wazee wao watoke wafanye kazi.
Sasa sisi tunaambia madada zetu jitoe. Jitoe, kazi ni kujitoa.
Ati unaenda kwa mwenzako kwa jirani, nipeko chumvi,
Yes.
Nipeko chumvi,
Atuvyako chumvi.
nipeko chumvi. Ati umengoja bwana yako alete hiyo chumvi.
alete chumvi,
We mwanamke tu wa nguvu, si uamuke uende
Mwanamke inafaa ni
ende
utafute pesa
kuamka.
utafute.
ya chumvi.
Na akikufa.
Mwanaume anaweza kupea shilingi 100 uende ununue korokoro moja, ununue kunde ya 10 bob, una mafuta, unaenda kwa jirani peko mafuta.
Yes.
Peko mafuta.
We tafuta pesa zako zikusaidie.
Na kama uko kwa shamba, bwana akikupea hata 50 bob, wewe toa 30 bob, nunua mbegu, weka kwa shamba, chukua hiyo mbegu ikishakuwa lunguza, pata mafuta ya mboga. Si ati bwana wangu ameniacha, hajaniletea chumvi, hajaniletea mafuta. Ndio sasa ndio nini ikue? Tokeni, tokeni kwa wingi. Toka msichakue. Ukifanya hivi hata bwana akikuacha wewe huna wasiwasi, wewe ni hustler.
Usichakue kazi. Ona mama amebeba mawe.
Hata hawezi kuwaja bwana wajange watu kama hao. Lakini wale sasa.
Unaona mwanaume ametoka kazi kama hii amechoka. Na wewe mwanaume vile anaingia tu hivi kwa nyumba nataka kelele, unasema leo kama sitakuwa kama sasa leo ni msimu wa Christmas. Kama sina nguo, kama sina viatu, kama sina unga ya chapati, unahesabia mwanaume na ametoka tu kwa mawe kama hii. Na wewe umekaa umeweka mguu kwa ingine. Una expect afanye nini? Kwa hiyo mwanaume toka, bwana toka. Bibi toka, mkutanie pamoja hiyo jioni mweke pamoja.
Yes.
Mjue wewe baba ulipata nini? Mama watoto umepata nini? Utatafuta nini? Mimi natafuta nini? Na mnaweka pamoja. Nyumba inajengwa na watu wawili.
Wa mama, ona mama amebeba mawe.
Amebeba mawe, yes.
Ni kujitoa.
Nikipata pesa yangu nitakula ni kama niko huru.
Yes, basi asante sana watazamaji. Mmesikia vile hawa mama wanasema wamejitolea sana.
Ni kujitoa toka jasho.
Wametoka jasho hadi wewe kama unapaka makucha kula makucha yako. Huyu ni Khwalubao niko live. Unaona vile anasukumana na rugwama. Huwa anasema rugwama. Rugwama kwa Kiswahili, lakini nafikiria kwa lugha ya kawaida ni wheelbarrow. So wanafanya vizuri sana. Hata mimi kama Khwalubao, I always encourage ladies to work hard. And don't just expect free money. There is no free money here, man. Kama unataka pesa ya bure, shauri yako. Unajua kila mtu ako sawa. Huyu jamaa Clement anasema bado uko sawa. Anasema good job, wale majamaa wanafanya kazi nzuri. Asante sana. Oliver Peter anasema following Kuka from Kiambu County. Oliver Peter wa Emahanga Dispensary, good, good job. Keep it up kiongozi. Wewe ni mtu ya nguvu sana. Nafikira wewe unajua anowambo kabisa no sama angano na wicha nano.